Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Baada ya makaribisho tumeona pande mbili zote, lakini pia kumbuka Swabirina Swiratwa toka Dar es Salaam, toka Zanzibar, na hapa nipo na mudiru kutoka Swiratwa, lakini pia nipo na mudiru kutoka Swabirina. Tunataka tusikie wao amani ambayo iliyokuwepo leo. Tumeona utofauti wa majambi ambayo yapo ama maagano, makaribisho tofauti tumeiona leo, baada tu kwamba kila mmoja kuwa na amani, kuwa na furaha, lakini pia kuwa na amani zaidi, kuona kwamba mwenzie anavyopiga yupo sehemu moja, lakini pia anafurahi naye. Utofauti huu labda Swiratwa na Swabirina wana kitu gani ama nini ambacho wao kama mudiru wanatuambia? Tunaanza na Swabirina. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi kabisa.
Khair kabisa, alhamdulillah.
Sura yenye nuru na tabasamu.
Naam, sura yenye nuru na tabasamu. Hii ndio sura inatoka Madrasa Swabirina.
Sawa sawa. Sawa sawa, hebu tuangalie kamera.
Naam.
Tumeona leo jambo limekuwa kubwa sana la makaribisho, kuwakaribisha ndugu zetu wa Zanzibar Swiratwa. Lakini amani ambayo tulioipata hapa ni tofauti na majamvi mengine. Hatukuona utofauti wa aina yoyote, hasa tunapoona kwamba amani imetawala. Hakuna tofauti ya chuo fulani na chuo fulani kurushiana maneno. Hii unadhani mwalimu, inatokana na ukubwa wa madrasa au hekima za walimu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante ndugu mtangazaji wa Swiratwa Online TV.
Ndio.
Ni kwamba dufu, tunasema kwamba dufu ni burudani.
Ndio.
Dufu ni kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Na mahala popote pale ambapo anaposaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kwamba amani lazima itawale, kama hivi leo ambavyo tumekutana vijana wa Swabirina kutoka hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia na wenzetu wa kutoka pale Zanzibar Sirata al-Mustaqima, kama hivi ambavyo tulivyofanya shughuli ya maulidi hii ya kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimaanisha kwamba kwa jina lingine tunasema kwamba ni makaribishano, kuwakaribisha wenzetu wa Sirata al-Mustaqima kutoka Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Hivi ndivyo inavyotakiwa, amani imetawala, na ndivyo ambavyo tulivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokutana Waislamu katika hadhara zetu hizi, basi lazima kwanza amani itawale kama hivi ambavyo imetawala.
Imetawala.
Na
Utofauti tumeona kwamba baadhi madrasa nyingi tumeona wanahusiana mitandaoni maneno, lakini pia hata hapa pangekuwepo na maneno, lakini utofauti mkubwa uko hapo. Tumeona tofauti mwalimu. Mimi nataka kujua siri ya Swabirina iko wapi?
asiri ya Swabirina na kujua utofauti wa hali hiyo ilijitokeza kwamba ni ukomavu. Ni ukomavu katika masuala kama haya, lakini pia sisi tupo kidini zaidi. Hatupo kwa ajili ya mipasho, hatupo kwa ajili ya kumkera mtu, tupo kwa ajili ya dini. Na ndio maana hali kama hii umeiona imetokea, hakuna kurushiana maneno machafu, maneno ya matusi. Sisi kwetu hayo tunasema hayana nafasi.
Sawa sawa.
Naam.
Mwalimu, salamu alaykum.
Wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah.
Kijasho. Sawa sawa.
Mahaba ya Mtume Muhammad.
Utulivu pia wa Swiratwa wa Swabirina mwalimu, unadhani unatokana na nini?
Mimi nasema ni hikma za viongozi.
Ndio.
Ukiwa na viongozi imara katika madrasa basi hauwezi kuyumba kabisa. Alhamdulillah, tumekutana Swabirina, watu ambao wanajielewa. Nasema tumekutana na waungwana wenzetu wanaojielewa. Alhamdulillah, tumefurahi mno. Tumemcheza Mtume vile itakiwavyo. Tumeshangilia vile inavyotakiwa. Mwisho wa siku tumemaliza ghafla hii salama usalimini, pamoja na dua, tukapeana mikono. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mwalimu, neno lako la mwisho kwa madrasa hizi tunazozikuta huku Dar es Salaam, nini ambacho kibadilike, nini ambao wanatakiwa wawe katika kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Watu waige mifano. Watu waige mifano kupitia hadhara kama hizi. Watu wanapata kujifunza hapa, wakitaka kujifunza. Hivi ndivyo inavyotakiwa dufu ipigwe. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa kukutana na kusherehekea kwa pamoja. Sio maneno kama alivyosema maalim mwenzangu, sio matusi, ni mahaba tu ya Mtume Muhammad. Mwisho wa siku hivyo dua, mikono kupeana, alhamdulillah, na kutakiana khairi.
Sawa sawa. Mwalimu, mimi niseme niwashukuru kwa maneno yenu yenye hikma na busara kabisa. Lakini muda wa kutoka basi tupeane mikono inshallah. Bwana mudiru wa Swabirina lakini pia mudiru wa Swiratwa, kama unavyoona upendo, amani ndivyo ambavyo unavyotawala. Niseme tu langu jina ni Ramadhani kutokea Swiratwa Online TV. Bado tupo hapa kuelekea usiku wa kesho, usiku wa mikono salama takrima. Mwalimu wa Swabirina amezungumza mengi, lakini sana kutusii sisi vijana wa Kiislamu, lakini pia mwalimu wa Swiratwa Online TV yuko nasi, Swiratwa Mustaqima yupo nasi. Niseme asante, Jazakallahu khairi inshallah.
Shukran sana.
Asante ndugu.